Isiwe, itabidi tu babako ajue. Sasa kumbe unataka tufanye nini? Na nilishakwambia hicho kitu kinaenda mbele akirudi nyuma, atajua tu baba yako. Wewe unataka mimi nifanyeje?
Na mimi ndo nasema sasa hivi marufuku kumsaidia Beatrice, achana kabisa na hiyo issue.
Sasa kama unataka mimi niache kufanya hii issue, wewe ndio toe miguu yako hapo mfuate yule mzee, uende kuambia kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnafanya upumbavu.
No Moses, huwezi kunifanyia hivyo.
I'm tired of this.
Huwezi kunifanyia hivyo Moses. Mimi ndo nimeshasema sitaki, achana na hiyo issue.
Na kikweli Subira ni binti mzuri.
Watu wanalelewa wamenyooka hivi. Kwa kweli kwa yule mtoto sina neno baya.
Sasa hii check tutaandika kwa jina la nani?
Mimi hapa mimi.
Sasa wewe mbona unataka kuanza kusema cheki iandikwe kwa jina lako?
Sasa mimi si mwanafamilia.
Hey. Ni project ngapi ambazo unazisimamia kwa mzee wako? Au umeshacheki bank statement? Umeona kuna tatizo? So ina maana ingekuwa mtu mbaya ingekuwa kila kitu kibaya.
Hata sikujua kwamba kaingiaje. Nisamehe sana bosi wangu. Haitokuja kujirudia tena.
Hapa imetoka milioni 50, milioni 20 ya sister, milioni 30 tunagawana mimi na wewe pasi kwa pasi.
Wewe. Ishia hapo hapo.
Basi poa, basi poa, poa, poa.
Kazi.
Basi poa.
Kazi.
Basi poa.
Kazi.
Basi poa.
Hey.
Tutamaliza.
Unaenda kuandika jina la nani?
Naenda kuandika jina lako poa. Au basi twende tukaongee naye. Twende tukaongee naye. Twende tukaongee naye tu hivi hivi.
Tangulia.
Sasa matajiri zangu, najua mambo yote tushamaliza. Sasa kwenye hilo jina kwenye cheki utaandika jina langu mimi. Hana shida yule. Hana shida kaka.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje wewe?
Tushamaliza.
Hapa nyumba haiuzwi.
Mbona hivyo sasa?
Aliye mchukue shemeji, biashara ya nyumba hakuna tena kuanzia sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Ndio nimekwambia.
Matatizo kwani imekuwaje huko mlikotoka?
Tena nimekwambia wewe naenda jela kwa ajili yako wewe.
Sasa mimi
Nafungwa mimi, napelekwa jela kwa ajili yako.
Nitakupelekaje jela sasa?
Kaka, mimi samani Mwarabu mimi ndio nimekuita. Nendeni. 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 Hamna tena biashara ya nyumba. Nendeni bwana, hamna biashara ya nyumba tena. Wewe!
Sisi wasikilizaji si wema, waachie wenyewe.
Hata wewe mwenyewe unaweza kuingilia.
Moses ni mchumba feki. Moses ana mtu wake. Moses ni mchumba wake rafiki yangu anaitwa Clara.
Kwa hiyo bosi, unamaanisha kwamba Moses ni mchumba fake, sio mchumba wako? Hebu ona ofisi nzima tunampenda Moses. Leo unasema kwamba Moses ni mchumba fake, sio mchumba wako. Mbona iniingia akilini Beatrice? Mwanzo ofisi ilikuwa inayumba, lakini tangia aingie Moses katika ofisi hii, ofisi imekuwa nzuri. Tunapata tenda mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali mpaka nje ya nchi. Bosi wangu Moses jinsi anavyomkia baba. Baba sasa hivi hali yake imerudi kama kawaida, amerecover vizuri bila tatizo lolote. Leo inasema kwamba Moses ni mchumba feki. Beatrice, unajua siamini unachokiongea. Unampenda Moses?
Siwezi kumpenda mwanaume wa rafiki yangu. Sawa.
Kwani amemuoa? Sasa kama hajamuoa tatizo liko wapi?
Unamaanisha nini?
Muda ndio huo, changamkia. Mvulana mzuri, handsome, mnaendana. Leo unasema ni mume wa rafiki yangu. Kivipi? Bahati kama hiyo ndugu yangu sio ya kuilazia damu. Hivi unajua kwamba Mungu hakuandikia ndoa yako ni ipi? Inawezekana Moses ndio ndoa yako.
Nimekuita niweze kukuelezea tatizo langu. Sijakuita ili unipotoshe kiushauri. Nakuwaje na mwanaume wa mtu? Afu rafiki yangu.
Acha ujinga Beatrice. Mimi ninachokiona hapa, Moses umpe moyo wako wewe.
Mama yangu yule. Karibu mama.
Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante za saizi.
Salama za huko.
Safi.
Karibu sana mama.
Asante mama. Ah, mimi nilikuwa na shida kidogo mwanangu.
Shida gani tena mamangu siku
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na Kipanga, sijui nimemkuta.
Kipanga? Kipanga yupo. Uko na shida naye gani?
Mazungumzo tu ya kawaida mwanangu, lakini hasa shida nilikuwa namhitaji yeye.
Mama, wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwani shida zako tuzimalize mimi na wewe mpaka tumshirikishe mwanaume? Eh? Mimi ndo mke wake Kipanga. Ulichoenda kuongea naye Kipanga na mimi atanieleza hicho hicho. Wewe ongea na mimi.
Hapana mama, mimi nilikuwa na shida na yeye kwa leo.
Haya, ngoja nimuite. Kipanga. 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 Kuna mgeni wako. Lakini vipi vikoba vinaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Rita, natoka na Naima mara moja.
Sawa. Dada samani. Kwa nini unajitafutia matatizo?
Matatizo?
Ndiyo.
Kwani unamwendekeza sana Naima?
Namwendekeza kivipi yani? Sijakuelewa.
Sababu mimi naona tangu Naima afike humu ndani, wewe na shemeji mnagombana sana, alafu uwepo wake hapo unaweza ukafanya mpaka nyewe mwachane.
Rita mdogo wangu, unajua wewe bado ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo haya mambo mengine hebu ungetuachia tu sisi watu wazima. Alafu ugomvi wangu mimi na shemeji yako Moses, hebu achana nao tu, niachie tu mimi nitamalizana naye, sawa?
Sawa dada, mimi mdogo. Lakini dada, mimi naweza nikakushauri, kwa nini Naima asirudi kwao?
Tatizo sio Naima kwenda kwao. Tatizo ni kwamba Naima kule kwao ameharibu. Na mimi kama rafiki yake siwezi kuacha kumsaidia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na ni wa muda mrefu. Unanielewa vizuri? Ni mtu wangu wa muda mrefu, yani ni mtu ambaye tumeshasaidiana mambo makubwa sana. Yani kipindi hata sijakutana na huyo shemeji yako Moses, kila kitu nilikuwa nafanya kwa sababu ya Naima. Naima ilifikia kipindi mpaka ananilipia kodi ya nyumba mimi.
Sasa wewe si rafiki yake mzuri sana. Mmekaa wote miaka yote mnajuana. Sio kamwombe msamaha ili arudi nyumbani.
Swala la kumwombea msamaha Naima si swala dogo kama unavyolifikiria. Halitaki haraka. Sawa. Naima ataondoka hapa nyumbani, sawa? Nitaongozana naye mpaka kwao, nitaenda kumwombea msamaha, lakini sio haraka hivyo. Yaani kama unavyofikiria. Ni swala ambalo linahitaji muda. Linahitaji yani muda wa kufikiria kwa sababu kule kumbuka tunaenda nyumbani na ameshakosea. Unaelewa? Na ameshakosea. Kwa hiyo tunahitaji muda wa kufikiria, wa kujua tunaendaje. Sio haraka hivyo.
Sawa. Ila liangalie lisije kakuletea matatizo mwisho wa siku.
Haya, bye. Ubaki salama.
Baadaye.
Mimi nilikuwa na shida na wewe baba, nilikuwa nataka tuzungumze kidogo.
Mimi.
Mama, mimi naona bora tuongee mimi na wewe. Kwa sababu Kipanga hafai kujua shida zetu. Mimi naye tushazoeana mama yangu. Isitoshe kwenye vikoba tuko wote. Wewe ni jirani yangu, mama yangu. Kwa nini tumshirikishe mwanaume wakati mimi naye tunaweza kumalizana shida zetu? Unachomwambia Kipanga, Kipanga baadaye atakuja kuniambia mimi. Naona tu bora uongee na mimi mama yangu,
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakusikiza. Sema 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 tuseme.
Mama, tumalizane tu, sema shida yako nini mamangu, mimi nitakusaidia usijali.
Sawa mama. Mimi nilikuwa na shida ya shilingi 50,000 mniazime.
50,000. Sasa mamangu shida hiyo, Ndio mpaka umwite Kipanga umshirikishe?
Inategemea, si unajua mwanamume ndio kichwa ndani ya nyumba. Na najua hata kama ningekwambia wewe usingeweza kufanya peke yako mpaka umwite mumeo.
Kweli lakini mama unachosema, lakini mimi na yeye tutasaidiana mambo mengi. Eh? Ngoja nikupe mama yangu, sawa? Samahani sana mamangu. Ila ulioniomba na hii haijatimia, bado shilingi 5,000.
Haina shida mwanangu. Nashukuru sana, hata hivyo si haba mwanangu.
Haya. Sema hiyo 5,000 nitafanya juu chini. Nikipata kabla sijamaliza kufunga nitakuletea huko nyumbani.
Tashukuru sana mwanangu. Mi baada ya wiki tu nitakurudishia pesa yako. Unajua ya biashara.
Usijali mamangu, mimi nayo mbona hawa moja.
Haya mama.
Haya.
Kwaherini. Haya.
Ah, kweli mama.
Haya baba.
Ah, barabarani kwa makini tena. Nyanya leo zimeuzika nyanya. Nyanya. Pilipili. Hii biashara yetu hii naona hii tuanze kuipiga picha tuitangaze Instagram.
Haya, mwenzetu kulikoni? Ndo uvivu ama kitu gani? Hizo nguo umetoka nazo ndani muda mwingi tu. Mimi nikajua nikifika nitakukuta kwenye kamba, kumbe umekaa. Eh? Umeshindwa kufua hizo nguo unataka kupiga nazo picha. Kweli nimeamini sisi kila mkuu vunjika guu. Eh? Na kila mchuma janga dada. Hula na wakwao, lakini wewe umelichuma janga hilo unataka kutupa sisi shida. Sasa unataka kutupa raha, unataka kutupa shida. Uvivu uvivu. Kazi zote za mundani nifanye mimi. Kwa nini unakupa kama hivi? Eh? Umeenda sasa uko umelichuma hilo janga lako hilo. Umeamua bora tulete hapa nyumbani utupe shida.
Salama, unanipigia kelele. Yaani unanipigia kelele kabisa. Naomba niache.
Kwa hiyo leo mimi nimekuwa kukupigia wewe kelele.
Salama, naomba niache. Na kama unahisi umemaliza kuongea, naomba rudi ndani. Rudishe wa vilonjo vyako kabla sijakuvuruga. Nitakukung'uta wewe, nitakupiga.
Yaani mimi hata kama ukinipiga ila
Potea kelele, nitakupiga sasa hivi. Toka mbele yangu.
ukweli lazima nikwambie nimekuchoka.
Toka, sitaki kuona. Toka mbele yangu. Potea, sitaki kuona. Shwanywe.
Mwanamjaluta wewe mparamia ukuta. Kinachokupayusha kitu gani? Niko huko na kusikia. Kwa unapenda kujitia mapana kama pazia la sinema? Wakati hata ubabu wa shingo hauja kutoka mwanangu, eh?
Rita,
Bella.
naomba kikombe.
Hi. Danaima.
Naam.
Samahani, nilikuwa na maswali kama mawili matatu nikuulize.
Bila samani. Niambie.
Kwani kwenye maisha yako na matatizo gani dadangu?
Kwa nini unauliza hivyo?
Yaani nakuona kama ni mtu mwenye matatizo, alafu matatizo ni ya wanaume.
Wanaume au mwanaume?
Okay, sawa mwanaume. Lakini wewe na dadangu mna mahusiano gani?
Mimi na dadako tumetoka mbali sana. Na ndio maana hadi unamuona leo hii yuko kwenye nyumba hii. Tumefanya vitu vingi sana ambavyo hupasi kujua. Ukikua utajua.
Sijui mlipotoka, lakini inapoonekana kwamba shemeji hapendi wewe uwepo wako hapa na kila siku wanagombana. Ndio maana mimi nakuuliza haya maswali.
Ndio shemeji yako alivyokutuma, si ndio?
Hajanituma, lakini mimi mwenyewe naona kwamba dada yangu inamuumiza kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikamharibia ndoa yake.
Sikiliza Rita.
Haya mambo ni watu wazima. Umesikia? Ukikua utayaona.
Mimi mdogo sawa, lakini Danaima kuna kesho mimi nitakuwa. Msiponifunza nyinyi dada zangu, nani atanifunza? Nikikuuliza wewe mimi mdogo, dada nikimuuliza.
Wewe bado mdogo. Umesikia? Na kuhusu mimi kuwepo hapa, wewe kuhusu chochote umesikia? Fanya ya kuleta.
Mama, sio mimi ninaojitia mapana. Huyu mwanao ndo anajitia mapana. Kashaenda kulizua huko janga lake alolizua, kaja kutuletea hapa anatuletea shida. Mimi naona raha.
Mama, naomba mkanye mwanao. Mama, unamsikia mwanao? Naomba ongea na mwanao. Naomba mkanye. Mama, nitakuja kumvuruga huyu, nadhani unanijua.
Achana naye, achana naye.
Nitakachomfanya hutoka kanisahau salama.
Achana naye, mwache tu. Uwe salama. Nilizungumza nini mimi? Eh? Nilisema sitaki tena kuyasikia maneno mpaka mtakapopata ufumbuzi wangu. Unajifanya ndio unajua sana kuliko sisi, si ndio?
Naomba niheshimu, sawa?
Hata kama ni dada yangu nimechoka.
Salama.
Mama, kazi zote za mundani nafanya mimi kwa sababu gani?
Salama.
Ah. Yaani nipige deki mimi. Nioshe.
Nimesema nyamaza, unanielewa lakini? Nasema hivi, nikikusikia tena tena ukome, ukomae salama. Nadhani babako unamjua. Usifikiri kibumburuka hapa wewe ndio utakuwa salama kama jina lako lilivyo. Wewe, mimi, wewe unayemwita wewe mwenye majanga, wote tutafukuzwa hapa. Umesikia? Usinitolee macho, ndo ninakwambia hivyo. Wote hapa tutaondoka. Sasa wewe denenda tu mdomo wako.
Mama, mimi nimechoka bwana.
Tena nakwambiaje? Kuanzia leo ukome na tena ukomae, nisije kusikia tena unazungumza maneno kama hayo.
Kuna shida?
Mazungumzo tu ya kawaida.
Unaona jinsi ulivyotoka kutoka Chikoba.
Kawaida tu, unajua vitu kama kawaida tu mzee wazi.
Kila siku unavaa mandala yako ajabu ajabu.
Yaani kila siku yuko na dawa kila ingia chooni.
Wewe moto kwanza basi.
Nyie vijana, hivi kwa nini mnakaa hapa wakati hili jumba halina hata mtu mmoja? Eh? Kwa nini? Na nimepata taarifa zenu, nyinyi ndio mnakaba kaba watu hapa katika area hii yote nyinyi. Kwa nini? Kwa nini mtajwa nyinyi? Eh? Na mara nyingi sana mnawakaba kina mama nyinyi. Mnakaba kina dada. Sasa hivi kina dada hawapiti hapa kwa sababu yenu nyinyi. Napita mimi tu kwa sababu mimi ni mwanausalama. Umeelewa? Yaani taarifa zenu zote mimi ninazo. Hata wewe. Mimi naitwa rais. Wewe rais gani? Hata ukiwa meneja, mimi nakwambia ukweli. Hapa unaongea na serikali, sawa? Wewe unawakaba sana kina dada wewe.
Mzee baridi sisi kuelewa basi wewe kabibi chenge basi.
Tunapita sisi. Nyamaza, unaongea hapa, mimi unaongea na kamanda hapa. Sawa?
Oya wauni.
Eh? Sasa nasema hivi, mimi nakwenda hivi. Nikirudi nisiwakute hapa. Nisimkute hata mtu mmoja. Sawa? Poa, tumekuelewa. Umeelewa? Nikienda hivi nikirudi nikute wote mtaondoka.
Salama vipi?
Umeshangaa?
Kuna usalama?
Sio sana.
Vipi?
Yaani ni hivi, tuseme kiufupi tu. Subira bwana mjamzito.
Subira yeye huyu.
Subira huyu huyu.
Imekuwaje kapata ujauzito? Mbona umri wake bado mdogo? Hivi mnawaleaje pale? Mpaka yani mtoto anafikia hatua kupata ujauzito kabisa, mtoto wa umri huu.
Nikielezea kama yatakuwa marefu, labda tu nikwambie mwenye ujauzito ni nani basi, ili tuangalie labda tunafanya nini.
Inasaidia nini sasa? Mimi nauliza tu namna alivyopata huo ujauzito. Okay, ehe. Nani ndo amempa huo ujauzito?
Ujauzito Kipanga.
Kipanga huyu ambaye mwanamke wake wanauza genge kule au Kipanga gani?
Kipanga huyo huyo.
Subira ndo anaenda kupewa mimba na Kipanga. Ehe, kwa hiyo
Mimi kwa nataka ukazungumze naye kwa sababu Subira anadai mimba ni ya Kipanga. Lakini bado hatujamsikiza Kipanga kama kweli mimba ni ya kwake.
Kwa nini usiende wewe?
Mimi nimeshakwenda lakini nimeshindwa kuzungumza naye Kipanga.
Yaani ndo naenda pale sijui ndo naanza kumwambiaje sasa, ndo ataniuliza wewe ni nani? Wewe ni mhusika au ni nani? Nitaulizwa swali hilo. Mimi naona ni bora labda tumueleze mjumbe hili swala. Mjumbe ndo kaongea na Kipanga. Lengo sikutaka kujua kama Kipanga atakubali hiyo mimba au asikubali. Si ndio? Na yule Kipanga isitoshe si ana mke, yule si mwanamke wake yule anauza genge yule dada pale.
Ndio.
Okay. Hebu niachie mimi hilo swala nione nitafanya nini.
Sawa. Basi mimi nakwenda.
Mnaikaba serikali, mtaona nyinyi. Kesho naleta jeshi langu, nitakuja hapa nyumba hadi nyumba msako, na nakujuani watu.
Anaanzaje unakuwa bila kuniaga mimi?
Sijui, mimi kaniaga tu anaenda kwa wazazi wako.
Yaani wewe ndo chanzo itakuwa.
Huyu hapa ndio mshenga wetu wa jambo hili na ndio atasimamia masuala yote.
Naomba radhi juu ya swala zima lililotokea.
Kwa mimi haya hayanihusu. Lakini mama, muda mwingine mnanionea.
Wakati mwingine mnasema baba ni mkali, lakini mnanilazimisha kuwa mkali. Nimekwambia tuna mazungumzo, tupishe.
Nimeangalia, nimegundua kwamba kumbe Moses hakuwa na nia mbaya.
Mimi nilikuwa najua tu lazima kuna mtu atakuwa anakushawishi.
Hii barua imekuja ya uchumba.